Tarehe 31 Mei 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametoa tuzo za Rais kwa mzalishaji bora wa viwanda kwa mwaka 2015 jijini Dar es Salaam.
Tanzania Breweries Limited.
Katika hafla hiyo iliyoandaliwa na shirikisho la wenye viwanda nchini, yani CTI, pamoja na kutoa tuzo ya Rais, Dr. Magufuli alitoa tuzo na vyeti kwa washindi katika sekta mbalimbali za uzalishaji wa bidhaa za viwandani ambao walishinda kutokana na vigezo vilivyowekwa na CTI. Katika hafla hiyo, Dr. Magufuli pia amezindua nembo ya tuzo ya Rais kwa viwanda vilivyofanya vizuri kwa mwaka 2015. Ifuatayo ni hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyoitoa katika hafla hiyo ya utoaji tuzo za CTI.
Nianze kwa heshima kubwa kuwashukuru sana kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu ya utoaji wa tuzo kwa watu wenye viwanda waliofanya kazi vizuri. Nawashukuru sana. Lakini kwa vile ni mara yangu ya kwanza kukutana na ninyi rasmi, nitakuwa nimekosa shukrani sana kama sitaanza na kuwashukuru kwa jinsi mlivyoniwezesha kwa kunipa kura nyingi na kuwa rais wenu. Ninawashukuru sana kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba ninyi watu wenye viwanda mlinipa kura, lakini pia wafanyakazi wenu ambao mmewawezesha wakaajiriwa kwenye viwanda vyenu, na katika takwimu za haraka haraka, katika walio ambao ni rasmi ni karibu mmeajiri watu 200,000, na kila mmoja ambaye ni rasmi naye ameajiri wengine kama watano. Kwa hiyo unaweza ukakuta karibu watu milioni 1 wanafanya kazi katika viwanda mnavyovimiliki. Kwa hiyo nina uhakika kwamba nilipata kura zaidi ya milioni 1 kutokana na ninyi wawekezaji wa viwanda. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Na ukijumlisha sasa wale nao wameoa, wana watoto, unaweza ukajikuta kura zote nilizozipata zilitokana na watu wenye viwanda. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa ambazo zimeniwezesha mimi kuwa rais. Nataka niahidi tena mwanzoni kabla sijamaliza, sitawaangusha, niko pamoja na ninyi katika kulinda maslahi yenu kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu viongozi na wanachama wa CTI, mtakubaliana na mimi kwamba tangu kuanza kwa karne ya 21 tumekuwa tukisikia na kusoma taarifa mbalimbali za kusifu bara letu la Afrika. Na uchumi wa Afrika umekuwa kwa kasi. Kati ya nchi 10 ambazo uchumi wake umekuwa kwa kasi, nchi 7 zinatoka Afrika. Kwa hiyo tunaweza tukatamka kwamba hii ni karne ya Afrika. Bahati nzuri, moja ya nchi ambazo zinasifiwa kwa ukuaji uchumi wa kasi, mojawapo ni Tanzania. Sisi kama Watanzania na Waafrika tunapaswa kujipongeza. Lakini wakati tukijipongeza, lipo swali la msingi ambalo sisi sote tunapaswa kujiuliza. Je, mambo gani yametufanya uchumi wa Afrika kuonekana unakuwa kwa kasi? Nini hasa kimebadilika kwenye nchi yetu? Ukiangalia kwa jicho la makini utaona kuwa hakuna mabadiliko makubwa sana yaliyofanyika. Ni kweli hali ya amani na usalama imeimarika.
Kwa kiasi kikubwa barani Afrika. Aidha, kwenye baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania kumetokea ugunduzi wa rasilimali mbalimbali za thamani ikiwemo mafuta ya gesi, madini mengine ya thamani na kadhalika. Ukiondoa mambo hayo, bado nchi zetu zinategemea kilimo kama uti wa mgongo wa uchumi wetu. Na kwa Tanzania, karibu 80% ya Watanzania wanategemea kilimo. Mchango wetu kibiashara duniani ni chini ya 5%. Aidha, tunaendelea kuuza bidhaa ghafi kwenye soko la dunia na hivyo kufanya wastani wa mchango wa sekta ya viwanda kwenye pato la taifa kwenye nchi nyingi za Afrika kuwa chini ya 15%. Wakati wastani wa mchango wa sekta ya viwanda kwenye nchi zilizoendelea ni kati ya 40%, ni kati ya 30% hadi 40. Sisi kama Watanzania na Waafrika hatuna budi kubadilisha hali hii. Tunao wajibu wa kuhakikisha rasilimali tunazo na tunazozitumia tuweze kuzitumia vizuri. Tukumbuke kuwa baadhi ya rasilimali tulizonazo hazitadumu milele, itafika wakati zitakwisha. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kutumia vizuri rasilimali zetu, na kama ningeulizwa namna gani nzuri nchi ya Afrika zinaweza kutumia rasilimali zake, jibu langu lingekuwa moja tu: nchi za Afrika hazina budi kufanya mageuzi ya viwanda. Ndugu zangu, sekta ya viwanda ni muhimili mkubwa na ni muhimu kwa maendeleo ya uchumi duniani. Nchi nyingi duniani zimefanikiwa kupata maendeleo ya kiuchumi kupitia sekta ya viwanda, zikiwemo hata zile ambazo katika miaka ya 60 na 70 zilikuwa na uchumi sawa na Tanzania. Utagundua kuwa kasi ya ukuaji uchumi kwenye nchi hizo zimeonekana na ukuaji wa sekta ya viwanda. Baadhi ya nchi hizo kwa mfano tu ni pamoja na China, India, Korea ya Kusini. Tunaambiwa kwamba Korea ya Kusini, wakati wa vita vya Korea ya Kusini na Kaskazini, nilikuwa naambiwa na Mkorea wa Kusini mmoja kwamba hali yao ilikuwa chini sana na ilibidi hata kunyoa nywele na kuziuza mahali fulani. Lakini pia kuna nchi ya Thailand, Malaysia, Vietnam. Na Vietnam ni mfano pia mzuri kwa sababu walikuja kuchukua korosho kwetu, na sasa Vietnam ndiyo inayouza korosho kwa wingi duniani. Vietnam hiyo hiyo inauza kahawa kwa wingi. Vietnam hiyo hiyo ndio producer mzuri wa mchele. Lakini hata nchi ya jirani ya Mauritius ambayo kwa sasa hivi inajulikana ndiyo mzalishaji mkubwa wa sukari katika Afrika. Sekta za viwanda zinaweza zikasaidia nchi katika kuongeza thamani ya mazao yazalishwayo kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amezungumza hapa. Badala ya kuuza nyama au ng'ombe wazima kuwapeleka Komoro, tungeweza tukaproduce nyama tuka-add value yake tukasafirisha nyama duniani. Badala ya kusafirisha ngozi, tungeweza tukatengeneza ngozi viwanda hapa hapa, tukatengeneza viatu hapa hapa, tukatengeneza mikanda hapa hapa, na kwa njia hiyo tukatengeneza ajira za Watanzania na hata serikali tukapata revenue. Lakini kwa sasa hivi nina uhakika si hivyo. Ngozi tunazisafirisha nje, ng'ombe tunao wengi, na kwa sasa Tanzania ni kama nchi ya pili ya tatu kwa kuwa na mifugo mingi, lakini hiyo ndiyo hali halisi. Lakini pia kama pangekuwepo na viwanda vya kutosha kama ninavyosema, Hata frustration ambazo zinawapata wakulima wetu, wakulima wa kahawa, wakulima wa korosho, wakulima wa pamba na wakulima wengine, wangeweza wakaproduce zaidi kupitia mazao yao na vile viwanda vika add value. Ninyi wafanyabiashara wa viwanda mkapata faida kubwa, serikali ikapata faida na Watanzania wakapata employment. Lakini pia hayo mapato yatatuingizia pia fedha za kigeni na kukuza maendeleo ya sayansi na teknolojia ambayo tunayahitaji sana. Ndugu zangu, kuja kwangu leo hapa nimekuja kwa heshima kubwa ya kutambua umuhimu wa CTI na Watanzania wenye nia ya kuanzisha viwanda katika Tanzania. Katika nchi yoyote, na kama sisi kweli Tanzania tunataka tuendelee, ni lazima tuweke nguvu kubwa kwa wananchi kuwa na viwanda. Nataka niwathibitishie, ninawapenda wafanyabiashara wenye nia nzuri ya kuanzisha viwanda, sitawaangusha na nitatumia nguvu zangu zote kuwasaidia ili muwe na viwanda vingi hapa nchini. Kwa bahati nzuri, ndugu zangu, mipango ya kutekeleza ahadi hiyo ya kuwa na viwanda tumeikamilisha kwa kuandaa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 utakaotekelezwa katika kipindi cha mwaka wa 2016 tulioanza huu 16-17 hadi mwaka 2020-21. Mpango huo umeeleza maeneo ya kipaumbele hususan ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ninapozungumza na ninyi ninazungumza nikijua kabisa hata mipango ya kitaifa ya kuanzia 2016-17 hadi 2020-21 inasisitiza mambo ya kuwa na viwanda. Aina ya viwanda tunavyolenga kwa kiwango kikubwa ni vya uzalishaji, yani manufacturing industries, ambavyo hivi punde tutatoa tuzo kwa wazalishaji bora wa mwaka jana. Viwanda vya uzalishaji kwa kawaida hutumia malighafi zinazopatikana kwa wingi ndani ya nchi na teknolojia ya kati, nguvu kazi kubwa na bidhaa zake zitatumika zaidi ndani ya nchi. Malengo na matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwaka 2020 sekta ya viwanda ichangie angalau kwa asilimia 15 au zaidi, na kwenye pato la taifa kutoka asilimia 7.3 ya sasa hadi ifikie kwenye asilimia 40 kama itawezekana. Na kama itashindikana hivyo, basi asilimia 40 iwe ya kutengeneza ajira ya Watanzania, kwamba katika asilimia 40 ya Watanzania wote watakaopata ajira watokane na viwanda. Hiyo asilimia 60 itokane na mambo mengine. Mimi ninaamini kuwa jambo hili linawezekana, na hasa kwa kuzingatia kuwa nchi yetu imebarikiwa kuwa na kila aina ya rasilimali zinazohitajika kujenga uchumi wa viwanda. Lakini pia hata watu wenye nia ya kuwa na viwanda wapo, kwa sababu wote ninapowaangalia hapa mimi nafarijika sana. Tunayo ardhi ya kutosha, nguvu kazi kubwa ya vijana, rasilimali ya mifugo kama nilivyosema, misitu, samaki, kwa sababu tuna maziwa zaidi ya 21. Lakini hata ukianzia kuanzia kule Moa hadi Msimbati zile kilomita zote 1422 na zile nautical mile za kuendelea kwenye bahari kuu zinatosha mtu kufanya uvuvi na kujenga viwanda. Lakini pia tuna soko kubwa la uhakika. Nikisema soko kubwa la uhakika, Nchi yetu imezungukwa na nchi ambazo ni landlocked countries. Lakini nchi yetu pia ni mwanachama wa East Africa Community, ambapo kuna soko la watu milioni 160. Lakini pia sisi ni wanachama wa SADC, ambapo kuna soko la zaidi ya watu milioni 390. Kwa hiyo soko la uhakika lipo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninapozungumza kwamba nina imani kubwa na CTI pamoja na Watanzania wenye nia ya kuwekeza katika viwanda katika nchi yetu, ninalisema kwa dhati kutoka moyoni. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana Watanzania ambao kwa juhudi zao katika miaka iliyopita wamejitahidi sana katika kuanzisha viwanda katika nchi yetu. Naona kuna mzee Reginald Mengi, kuna Mohamed, kuna nani, wako wengi. Naomba msivunjike moyo, muendelee kufanya hivyo. Lakini niwaombe Watanzania wengine wenye nia ya kuwa na viwanda katika nchi yetu, nasema kwa dhati kutoka moyoni, you have my support. Ninafahamu tutakapokuwa na viwanda vingi Tanzania, tutatengeneza ajira. Na ajira tuliahidi kwamba ni lazima tuwe na ajira ya Watanzania. Tukishakuwa na viwanda vingi, revenue ndani ya serikali itakuwa kubwa. Kwa hiyo niwape moyo ndugu zangu, na nasema niwape moyo ndugu zangu, na naona na rafiki yangu hapa ananiangalia vizuri, mtani wangu. Wekezeni kwenye viwanda. Na mimi nawaeleza, mkishindwa katika kipindi hiki cha awamu ya 5, basi hamtaweza tena katika maisha. Kwa sababu hata hizi changamoto ambazo mmeshazitoa na zingine labda mtazitoa hata leo, mimi nitawasaidia mno. Haingii akilini unampa mtu exclusive mandate ya miaka 5, ametoka nje, halipi chochote. Akishamaliza miaka 5 anaingia tena mwingine anamuuzia hivyo hivyo, inakuwa exclusive mandate ya miaka 20. Wakati wapo Watanzania na wazalendo mnaokaa nao hapa hapa ambao wanataka kujenga viwanda na wako willing kulipa ushuru wao wote na kucreate employment, hata usiwafikirie kwa kuwapa exclusive mandate katika uwekezaji wao. Na ndio maana nazungumza kwa dhati, ndugu zangu, mlinichagua ninyi wenyewe, nina wajibu wa kuwasaidia. Na ninaposema nitawasaidia, kweli linatoka moyoni. Linatoka moyoni, ndani ya dhamira ya moyo wangu, wala sitanii. Na bahati nzuri nikisema nasemaga kweli. Naomba mniamini. Nataka tutakapotoka hapa, kila mmoja akajenge mbinu za kuanza kuanzisha viwanda vingine zaidi. Na kwa bahati nzuri, wawekezaji wengi kila mahali wanakuja, wanataka kuja kuwekeza Tanzania. Tuitumie nafasi hii. Mimi siwachukii wenye viwanda, wala siwachukii matajiri. Ninawapenda Watanzania wanaotaka kuwekeza katika nchi. Na ninyi najua mnanipenda, ndio maana mmenialika leo, hamkualika mtu mwingine. Kwa hiyo katika upendo wetu huo ambao tunauendeleza, basi tukaendelee hivyo hivyo kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania katika direction ambayo itawasaidia Watanzania. Ninafahamu pamekuwepo na maneno neno mengine ya ajabu ajabu ya uchonganishi chonganishi. Mara wanasema Magufuli anawachukia kweli wenye viwanda. Magufuli yani, hata jina langu Magufuli na Magufuli yenyewe litengenezwa kiwandani. Jina langu lingine naitwa Pombe, vinatengenezwa viwandani. Kwa hiyo itakuwaje niwachukie? Nataka niwahakikishie, wapuuzeni hao wanaozungumza hivyo. Mimi niko pamoja na ninyi. Siwezi nikaongoza nchi bila kutegemea watu wenye viwanda.
Kwa sababu ninahitaji revenue. Ninahitaji revenue kutoka kwenu. Kwa hiyo ninyi mkiitikia mkajenga maviwanda mengi mengi kila mahali ninapozunguka, hiyo ndio furaha yangu. Na hiyo ndio mnatekeleza ilani ya uchaguzi ya chama changu ambacho ninakiongoza. Kwa hiyo nitoe wito kwenu ndugu zangu kwamba napenda pawe na viwanda vingi vingi vingi. Changamoto zingine hizi ndogo ndogo tutazifanyia kazi, na hata hizi ambazo zimezungumzwa na Dr. Nyantahe nazo tutazishughulikia ndani ya serikali. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wenye viwanda wanaishi vizuri, wanakuwa na viwanda vyao vizuri, lakini wanatengeneza ajira na taifa linapata fedha. Ndugu zangu, ninafahamu ndugu Nyantahe ametoa changamoto nyingi ambazo sisi kama serikali tunatakiwa kuzishughulikia. Kwa ufupi tu napenda niseme kwamba tumezisikia na tutazifanyia kazi. Lakini nijaribu chache angalau kuzitolea maelezo kidogo. Ametoa swala la ujenzi wa miundombinu ya uchumi. Nakubali kabisa. Maendeleo na ustawi wa sekta ya viwanda kwa kiasi kikubwa hutegemea uwepo wa miundombinu ya kiuchumi ya uhakika, hususan miundombinu ya usafiri na nishati. Serikali imejipanga vizuri katika kuimarisha miundombinu ya usafiri ikiwemo reli na barabara. Napenda kutumia fursa hii kuwataarifu kuwa katika mwaka ujao wa fedha serikali imetenga kiasi cha shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, yani standard gauge railway. Lakini pia serikali ya China imekubali kutupa mkopo na tuna uhakika hii reli ikishajengwa itatoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Mwanza na Kigoma na baadaye kuunganisha na nchi za Rwanda na Burundi. Aidha, nchi yetu pamoja na Zambia zipo kwenye mazungumzo ya mwisho na serikali ya China ili kuanza ukarabati wa reli ya Tazara, sambamba na kuboresha na kuimarisha miundombinu ya usafiri wa reli. Serikali imeazimia kuondoa kero ya uhaba wa nishati ya umeme, ambacho ni kitu muhimu sana katika maendeleo ya viwanda. Uwezo wa nchi yetu kuzalisha umeme hivi sasa ni megawatts 1461.69. Serikali imejipanga kutekeleza miradi mingine ya umeme inayotokana na gesi asilia, ikiwemo upanuzi wa Kinyerezi 1 hadi ifikie megawatts 185, na fedha tumeshatoa zaidi ya dola milioni 20 na kandarasi yule ameshaanza. Lakini pia tunapanua mradi wa Kinyerezi 2 tukisaidiana na serikali ya Japani, ambapo serikali ya Tanzania imetoa zaidi ya bilioni 130 na serikali ya Japani ikatoa bilioni 300, ambapo Kinyerezi 2 itaproduce zaidi ya megawatts 240. Lakini pia kuna Kinyerezi 3 itakayozalisha zaidi ya megawatts 300. Aidha, tutaendelea na miradi mingine ya ufufuaji umeme inayotokana na vyanzo vingine ikiwemo maji, jua, upepo na makaa ya mawe. Kuhusu swala la barabara, napo miradi yote ambayo ilikuwa ikiendelea kujengwa tunaendelea kuijenga na kuikamilisha. Lakini pia tutaanza kujenga barabara ya zaidi ya kilomita 128 kutoka Dar es Salaam hadi Chalinze itakayokuwa na njia 6 na ambayo itakuwa na flyover zaidi ya 7 ili kupunguza misongamano kwa ninyi wasafirishaji muwe mnafika mahali mnakotakiwa kwa haraka, kwa sababu uwekezaji wa viwanda unahitaji pia time conscious, ili kusudi mpate profit maximization. Kwa hiyo haya nayo tutayaangalia kikamilifu katika kuhakikisha kwamba uwekezaji wa viwanda unaenda vizuri. Kuhusu swala la sheria na kodi na tozo, katika kushughulikia swala hili serikali imeunda kamati ya kitaifa, yani Regulatory Reform Committee, ambayo inaangalia kwa kina mazingira ya kufanya biashara na kutoa mapendekezo kwa serikali. Kamati inafanya uchambuzi ili kubainisha sheria na tozo zisizo na za lazima na zinazojirudia rudia kwa lengo la kuzifuta au kuzipunguza. Na ningeomba ndugu zangu wa CTI, kama kuna mambo mengine ya msingi kabisa ambayo mtayaona yanatakiwa yashughulikiwe haraka zaidi, nayo mtuletee tuyashughulikie mapema, ambayo tutaamini kwamba yatasaidia katika ninyi kuhakikisha mnaanzisha viwanda kwa haraka. Viact kama motivating agents. Kwa hiyo hili nalo tunaliangalia, lakini ni ukweli pia kwamba nchi yetu imekuwa na vikodi vingi vingi vingine vya ajabu sana. Kwa mfano, kwenye zao la kahawa palikuwa na kodi zaidi ya 30 ambazo wamekuwa wakitozwa wakulima. Kwa hiyo hata bei ambayo ninyi mwekezaji ukitaka kuwekeza katika kiwanda cha kahawa, bei utakayokuwa unatoa kwa wakulima itakuwa ni ndogo, na hiyo wakulima nayo itawafrustrate. Vikodi kodi vya namna hiyo ndio tunataka tuviangalie, hata kwenye korosho, kwenye mazao ya korosho, kwenye pamba, kuna kodi zingine ambazo zinaenda tu kwa watu kuliwa ndani ya serikali. Haya ndiyo tutashughulika nayo, na haya ndiyo maana saa nyingine wananiona mimi mkorofi korofi kidogo, lakini ni lazima uwe mkorofi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, hasa Watanzania wa chini. Kwa hiyo haya nayo tutayaangalia ili kuhakikisha ile win-win situations inapatikana haraka, ili ninyi wafanyabiashara mnaotaka kujenga viwanda mpate faida yenu, wananchi nao wapate faida yao katika kuwekeza na kufanya kazi, lakini na serikali nayo ipate revenue. Lakini pia ukosefu wa mitaji na riba kubwa. Ninashukuru Benki M ambao ni wafadhili wakubwa leo katika mkutano huu. Nina uhakika watakuwa wamejiandaa pia kupunguza riba na interest ili kusudi wanachama hawa waweze kukimbilia kwao. Na hili nalo limekuwa ni tatizo kubwa kwa makampuni mengi yanayotaka kuwekeza katika viwanda. Tuna benki zaidi ya 54. Tatizo kubwa lingine liko nje ya ninyi. Mabenki haya mengi, na niliwahi kuzungumza, yamekuwa yakifanya biashara na serikali kwa kununua treasury bills. Yanakofaidika huko yanaona vigumu sana kuwakopesha watu wengine. Tutahakikisha mwenendo wa treasury bills hizi zinapungua pungua, ili mabenki sasa yajiwekeze kufanya biashara na watu wenye viwanda ambao multiplying effect yake itakuwa ni kubwa kwa Watanzania wengi. Mabenki haya yanapojifungua yenyewe hapa na kila siku yanapata interest kutoka kwenye serikali, na saa nyingine yanazungumza na serikali walioko kule wanaosimamia hizo fedha, ananunua leo, kesho anakwenda anakopa, kesho anapata interest kubwa. Lile nalo linawafanya mabenki hawa wasihangaike na watu wenye viwanda na watu wa kawaida katika kufanya biashara. Tunaliangalia hili ili tuone kweli ni namna gani mabenki yafanye biashara, lakini na wawekezaji wengine nao wafanye biashara kwa kutambua kwamba wana umuhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Hiyo nayo ni moja ya changamoto, kwa sababu saa nyingine riba kubwa na masharti magumu ya ukopaji ni baadhi ya changamoto zilizopo katika mabenki yetu. Kwa kutambua hilo tumejipanga, lakini pia tunataka tuimarishe mbali ya hizi benki zilizopo nyingine zinazofanya kazi nzuri kama Benki M ambayo imejitolea hapa, na ninafikiri wito wangu nitoe kwa mabenki mengine kupunguza interest na riba kubwa.
Na hasa kwa watu wanaotaka kuwekeza kwenye viwanda. Lakini pia tutaimarisha na benki ya uwekezaji ya TIB kwa kuipatia mtaji zaidi ili iweze kukopesha wawekezaji kwa riba nafuu na ya muda mrefu. Serikali pia itaangalia uwezekano wa kuanzisha benki ya maendeleo ya viwanda, Industrial Development Bank, ili iweze kukopesha wawekezaji wengi zaidi katika sekta ya viwanda. Aidha, serikali itaimarisha mifuko wa NEDF na mfuko wa dhamana na mikopo kwa wajasiriamali, yani Credit Guarantee Scheme, ili kuendelea kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo na wakati, kwa lengo la kuanzisha na kukuza na kuendeleza viwanda vidogo vidogo na vya kati. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wanachama wa CTI, swala lingine ambalo tumeamua kulisimamia kama serikali katika awamu ya tano ni swala la mapambano dhidi ya rushwa. Rushwa ina athari kwenye kila sekta. Kwa kutambua hilo, tumeanza na tunaendelea kudhibiti mianya iliyokuwa inajitokeza katika usimamizi wa forodha katika bandari na mipaka ya nchi yetu, kwa lengo la kulinda viwanda vya ndani na kuhakikisha kuwa tunaondoa umaskini usio wa haki. Kwa sababu usipovilinda viwanda vya ndani haviwezi vikashindana na mali zinazoletwa kutoka nje ambazo zimekwepa ushuru. Na ukitaka kuviua viwanda vya ndani, usipovisaidia vitakufa. Na ninyi wenyewe mnafahamu, ukileta bidhaa nyingi za kutoka nje na wakati bidhaa hizo hizo zinatengenezwa katika nchi hiyo. Tuchukulie mfano, Mzee Reginald Mengi anatengeneza Coca-Cola, zinauzwa labda shilingi 1000 na kitu kwa chupa. Alafu ulete Coca-Cola zingine nyingi kutoka nje, na wale wanaoleta wawe wamekwepa ushuru, na zingine labda hata zime expire. Kwa vyovyote Coca-Cola za Reginald Mengi hazitanunuliwa. Watakunywa hivyo vitu ambavyo ni fake na watu wataumia, badala ya hivyo ambavyo vingeweza kutumika hapa hapa. Lakini advantage ya viwanda vya hapa, mbali ya kwamba vinauza Coca-Cola, lakini pia vimetengeneza ajira, lakini pia serikali ina collect revenue. Nataka niwahakikishie CTI, serikali ya awamu ya tano itahakikisha inavilinda viwanda vya ndani kwa nguvu zake zote. Na ndiyo maana nasisitiza sana kwamba wakati umefika wa sasa wa kuanzisha viwanda vyetu. Viwanda vya nje hata kama vitaleta bidhaa ambayo itauzwa bei moja na viwanda vilivyoko ndani, bado serikali na taifa kwa ujumla tuna hasara. Hasara yenyewe ni kwamba zile bidhaa zitakazokuwa zimeingizwa zime create employment kule ambako bidhaa zimetoka, na revenue inawezekana imekolektiwa huko. Kwa hiyo nasisitiza viwanda vyetu ni lazima tutavilinda na nitavilinda kweli kweli. Na mimi niwaombe CTI tusaidiane katika hili, kwa sababu wanaoleta bidhaa za kuja kuua viwanda vyenu mnawajua, na inawezekana wengine mko humu mnawajua, na huo ndio ukweli. Sasa tuwe wazalendo zaidi, tuweke masilahi ya taifa letu kwanza. Kama kuna alizeti inalimwa hapa Tanzania, tujenge kiwanda cha alizeti hapa, badala ya kununua mafuta kutoka nje Wakati alizeti iko hapa. Ukijenga kiwanda hapa cha alizeti, uta create employment. Serikali itapata ushuru wake. Lakini pia itakuwa ni motivating agency kwa wakulima kulima alizeti zaidi. Badala ya kukaa na alizeti halafu inamuozea, halafu wakati watu wanaolima alizeti sehemu nyingine mafuta yao tunayachangamkia. Ninazungumza haya ndugu zangu, si kwamba sitaki bidhaa zinazotoka nje, lakini ni masuala ya kubalance equation. Na ukweli lazima ubaki kuwa ni ukweli. Tulikuwa na kiwanda cha matunda kule Tanga, mashine zote zikang'olewa, ninaambiwa zikapelekwa Msumbiji. Siwachukii wa Msumbiji, lakini matunda ya Tanga kule yanaoza. Rais Kiir alipokuja huko South Sudan, anasema anahitaji kweli unga wa mahindi na mahindi kwa ujumla. Lakini kinachofanyika, nchi jirani nakuja nanunua mahindi hapa, inayasaga, inayapeleka South Sudan kwa bei juu zaidi. Wafanyabiashara wa Tanzania, kwa nini hamsagi? Hata kusaga tu na kuweka kwenye mamifuko na kupeleka moja kwa moja South Sudan, nalo tumeshindwa. Na mahindi yako hapa hapa yanalimwa pale Songea, watu wanakosa biashara ya kuuza mahindi yao. Wanakuja wafanyabiashara wa nchi jirani, wanakuja kuchukua hayo mahindi, wanasaga. Arusha tulikuwa na kiwanda cha maziwa tukakiuza, je, tukaingia joint venture, sijui nini, sifahamu hiyo lugha iliyotumika. Maziwa yale ya ndugu zangu wa Masai yanasombwa, yanapelekwa nchi jirani, wanaya process kule, halafu yanarudi huku, sisi tunanunua. Maziwa ni yetu, kule wameenda ku add value, wanatuletea sisi tunanunua. Kwa nini tusinge add value sisi ya maziwa yetu na sisi tukawauzia? Haya ndiyo mimi nayazungumza na haya ndiyo nilionayo concern. Na saa nyingine ni lazima tuseme ukweli, sisi wa Tanzania sijui tumepewa roho ya namna gani, tunaoneana wivu sana, si ndani ya serikali, si ndani ya wafanyabiashara. Serikali unamuona Mtanzania mwenzako anakitaka hicho kitu awekeze, unampiga vita kweli. Anakuja mtu mwingine wa nje unampa, halafu upate hata faida. Hii ndiyo dhambi tulionayo wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi nimekaa serikalini miaka 20. Ninafahamu ninachokisema ni cha kweli. Sasa huu moyo wa kuoneana wivu na kutokuamini kwamba Watanzania wanaweza, nayo ni dhambi kubwa. Tuiondoe. Mtu akitaka kuwekeza kwenye viwanda vya mbolea aendelee, akitaka kuwekeza kwenye gesi aendelee, akitaka kuwekeza kwenye dhahabu aendelee. Tumeamini mno watu wa kutoka nje kuliko sisi wenyewe, na huu nao ni ugonjwa, na ugonjwa huu mkubwa uko ndani yetu sisi serikali. Tunakwamisha umo we, inazunguka hiyo we. Saa nyingine hata rushwa ndiyo inatendeka mle. Watendaji wangu serikalini nimeshawaeleza na wanafahamu msimamo wangu. Sasa muwasaidie ninyi wafanya biashara kuwekeza, kwa sababu sasa hivi watakuwa nasema hawaji. Niwaombe, wakati umefika kwa ninyi mliopo hapa, mkawe chachu, mkawe catalyst. Catalyst is that substance which speed up the reaction but does not take part into chemical change. Sasa muwe part of the catalyst. Ninawaamini sana.
Nchi yetu tuna mambo mengi na ni mengi kweli. Kwa hiyo ninafahamu changamoto mnazozipata, kwa sababu hata na mimi huko napata changamoto, ninaziona mwenyewe. Ukigeuka hivi una wafanyakazi hewa elfu ngapi? Labda unafikiri ni 10 au 100,000, ni 10,500. Ukigeuka hivi una wanafunzi hewa. Ni nchi hii tu ambapo mtu unaweza ukapata division 4 ya form 4 ukaingia chuoni na ukapata mkopo wa serikali, wakati waliopo form 6 hawapati mkopo. Ni nchi hii tu. Na natoka mtu mwanasiasa mmoja anasema hawa wangesoma tu. Kama tulifanya makosa ni lazima tuyamalize. Ninyi wenyewe wote mnafahamu. Mtu ukimaliza form 4 ukiferi, sana sana utakwenda kuanzia certificate. Ukifaulu certificate ndio unakwenda kuchukua diploma. Tanzania is totally the reverse. Ukiferi form 4 unakwenda chuo kikuu. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa tungejikuta tuna taifa la watu wa ajabu sana. Ninasema haitawezekana. Kama tuliyafanya makosa ni lazima tuyarekebishe, na wakati wa kuyarekebisha ni sasa. Tuache siasa kwenye makosa. Na ndio maana nazungumza ndugu zangu wenye viwanda, kama makosa yapo tuliyafanya, tukaacha kutoa motivating agent kwa viwanda vilivyokuwa vikaanzishwa katika nchi yetu, ni lazima tubadilike sisi kama serikali. Na ndio maana nawahakikishia yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Na mimi nawaambia kwa sababu mimi mnanihitaji ni patron, si ndio? Mkikwama mahali hata akawakwamisha waziri yoyote huko au katibu mkuu Dr. Nyantayo, utashindwa hata kuja kuniambia mimi kwamba huyu hafai na kesho yake anaondoka. Nataka nchi ya viwanda, halafu pawepo mtu anakwamisha viwanda, he will go. He will go. I can assure you. Nimezunguka nchi yote, nazunguka, nataka Tanzania yenye viwanda. Nilipokuwa nikiimba hivyo sikuwa kichaa. Ninataka iwe nchi ya viwanda. Watu wanaotaka kuja kuwekeza waje wawekeze. Wawe wa ndani, wawe wametoka nje, waje wawekeze. Naje waje wawekeze free without corruption. Kwa sababu corruption ni kansa. Na njia ya kupambana na kansa kama corruption ni kuukata tu, kama iko kwenye mguu ukate haraka. Na ndicho tunachofanya. We have to remove it. Kwa hiyo you have all my confidence. Na kama kuna mabalozi hapa, waleteni wawekezaji pia kutoka nje. This is the right place to do investments as far as industry is concerned. Tunataka to move mbele for the development of this country. Tumechelewa and we should move really very fast. Ndugu zangu, inawezekana nimezungumza mengi sana, mwishowe nitapitiliza, lakini itoshe kusema tu kwamba nimejisikia raha sana kukaribishwa na CTI kuja kushiriki na ninyi. Mimi John Pombe Joseph Magufuli niko pamoja na ninyi. Pamoja na kwamba tabasamu langu huwa ni gumu kutoka, lakini mnaniona jamani nacheka hapa. Maneno yanayopita pita mengine myapuuze. Tunataka kujenga nchi, kwa sababu kupitia viwanda Mimi ninajua kabisa kwamba tutafanikiwa katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Nimeeleza tuna market kubwa ya masoko yetu ndani ya East Africa Community, ndani ya SADC, tuyatumie. Changamoto nyingine ni zile za ukwepaji wa kodi ambazo nimezitaja. Wakwepaji wa kodi msiwashangilie, wale wanaua viwanda vyetu. Bidhaa zako utakazokuwa umezitengeneza hapa haziwezi zikashindana na bidhaa zilizoletwa na mtu ambaye amekwepa kodi. You can't survive and you can't compete. Na ndiyo maana tuna normalize mambo yote kwamba aliyeleta kutoka nje bidhaa alipe kodi, anayetengeneza humu alipe kodi. Tena katika mawazo yangu, na hasa kwa sababu waziri yuko hapa na wewe ndio unahusika na biashara na viwanda na uwekezaji, ningependa hawa walio na viwanda humu walipe kodi kidogo, wanaoagiza kutoka nje wapigwe kodi sana, ili tuwe na viwanda vingi, ili kila mmoja akimbilie kuja kuwekeza hapa badala ya kuwa analeta bidhaa hapa na kuwa dumping area. Ninazungumza hili kwa dhati kabisa na kwa moyo kutoka ndani, kwa sababu mwenye kiwanda cha hapa ana faida nyingi mno. Kama 80% ya Watanzania ni wakulima. Mwenye kiwanda cha hapa, wakulima wale wataendelea kulima mazao yao ili wakauze kwenye kile kiwanda. Umeshawasaidia wale wakulima, na uchumi utapanda na uzalishaji utaongezeka. Ni multiplying effect. Huyo huyo mwenye kiwanda cha hapa ame create employment, umeshatengeneza ajira kwa Watanzania. Lakini yale mazao yatakayokuwa yametengenezwa pale, kwa sababu tuna soko la watu karibu milioni 400 ndani ya SADC, utauza nje, utatuletea fedha za kigeni. Kwa hiyo nchi yetu ita move forward as far as development is concerned. Kwa hiyo nalisisitiza sana hili kwamba ndugu zangu wanachama wa CTI, we are all talking in the same frequency. Niko pamoja na ninyi, mniamini. Na ndiyo maana siku hii nimefanya nije mchana badala ya usiku, tukiwa wote fresh, ingawaje wengine wanakuwaga sio fresh asubuhi, ili niwaambie ya ukweli yatokanayo moyoni mwangu. Mtakapopata problem mahali popote and you need my help, I am with you. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kutoa tuzo kwa wazalishaji bora wa viwandani. Ninafahamu kuwa shauku kubwa ya watu wengi hapa ni kutaka kufahamu washindi wa tuzo ya mzalishaji bora wa viwandani wa mwaka uliopita. Hivyo sitapenda kuendelea kuwachosha kwa hotuba ndefu, lakini sitapenda kuendelea kuwachosha kwa sababu ninafahamu tumekuja kwa ajili ya kazi hii maalum. Hata hivyo, kabla ya kuanza zoezi la utoaji tuzo, napenda kutoa pongezi nyingi na za dhati kwa wale wote walioshiriki katika kubuni wazo la kuanzisha tuzo hii. Nimearifiwa hii ni mara ya 10 Mashindano haya yanafanyika tangu yalipoanzishwa mwaka 2005. Mtakubaliana nami kuwa mashindano ya namna hii yanatumika katika kukuza sekta ya viwanda na kuongeza ushindani katika soko la ndani na nje ya Tanzania. Nimefarijika kuona vigezo vinavyotumika kumpata mshindi ni pamoja na kuangalia kiasi ambacho kiwanda kimeuza bidhaa zake nje, kuongeza uzalishaji, kutoa ajira kwa wanawake na wanaume, kuboresha mazingira na kutoa huduma kwa jamii inayozunguka, yani corporate social responsibilities. Nitumie fursa hii kuwapongeza wale wote watakaoibuka washindi kwa mwaka huu. Aidha, napenda kuwatia moyo wale wote ambao mwaka huu hawakuweza kufanikiwa. Nina imani kama mtaongeza bidii ili nanyi muibuke washindi mwaka ujao. Napenda kuhitimisha hotuba yangu kutoa tena shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti wa CTI kwa kunialika kushiriki kwenye hafla hii. Aidha, napenda kupongeza CTI kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuendeleza sekta ya viwanda hapa nchini. Mnafanya kazi kubwa sana. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza kwa kuandaa vizuri hafla hii na wadhamini wakiwemo Benki M na wengine. Hafla imependeza sana. Wito wangu kwenu, muangalie uwezekano kwenye miaka ijayo kushirikisha hata washiriki wengine ambao si wanachama wa CTI. Aidha, muangalie uwezekano wa kuanzisha maonyesho ambayo yatahusisha bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani tu, ili kutoa fursa kwa walaji wa Tanzania na wa nje ya nchi kufahamu bidhaa zetu. Swala hili ni muhimu sana ili kuwahamasisha wananchi kupenda bidhaa za ndani. Nitumie fursa hii pia kuwahimiza Watanzania wenzangu kupenda bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani. Mkifanya hivyo, mtakuza sekta ya viwanda, mtaongeza fursa za ajira na kujenga uchumi wa taifa letu. Napenda pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru waliokuwa walezi wa CTI, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu masuala haya yameanza kwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo mafanikio yote yametokea ndani ya kipindi chake. Napenda niwahakikishie na mimi nitajitahidi kuwa na ninyi bega kwa bega kwa nguvu zangu zote kama ambavyo nimesema. Nataka kuwathibitishia, ondoweni hofu, niko pamoja na ninyi. Ila wale wanaokwepa kulipa yale mapato yanayotakiwa ya serikali, wale hofu waendelee kuwa nayo tu. Lakini kwa bahati nzuri, ninyi ni wazalendo wazuri na ni wawekezaji wazuri kwa ajili ya faida ya nchi yetu na kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Na mimi napenda kuwathibitishia, nimekubali kuwa mlezi wenu, mlezi wa CTI kwa mikono yangu yote miwili. Na mjue mmepata mlezi ambaye ni rafiki yenu, ndugu yenu, atakayewaeleza ukweli. Na ninaomba muuvumilie huu ukweli wangu ambao nitaendelea kuwapa kwa faida yenu na kwa faida ya Watanzania wote. Kila mwenye kiwanda lengo lake kubwa ni kufanya biashara. Nataka niwahakikishie nitawawezesha mfanye biashara yenu vizuri sana. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kutimiza yale ambayo mmeniitia hapa, na ninawashukuru tena. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki CTI. Mungu awabariki wenye viwanda vyote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Pamoja tutaweza. Asanteni sana.
Naam, Hiyo ni hotuba iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika hafla ya utoaji tuzo za Rais kwa viwanda vilivyofanya vizuri kwa mwaka 2015 jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Jafari Haniu.